Niko na mzee wa Utopolo. Kama unakumbuka, Yanga imepata ushindi wa bao 1-0 katika mchezo uliochezwa Julai 3 katika dimba la Mkapa, wakati ambao pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alishuhudia mtanange huo kwa takriban dakika 90. Kwanza nikupe hongera ya kupata ushindi katika mchezo ule.
Asante, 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 asante. Kwanza leo tunaanza kidogo na sala. Tunaanza kwa jina la salamu ya ziende kwake Zawadi Mawia na kazi ya kivipigo iendelee na iendelee kusonga mbele mpaka kule Kigoma. Amina.
Mnajiandaaje sasa kwenda Kigoma? Tumepata taarifa kutoka upande wa pili kwamba pengine Kigoma mnamalizwa.
Mimi nimekwambia hivi, yani ile siku ya Jumamosi wanasema kuna zile season, unajua season. Sasa Jumamosi tumeangalia picha lile inaitwa season part 1. Sasa ukitaka ujue raha ya picha nenda season part 2. Kwa sisi ile season namba 1 tushaimaliza, sasa kwenda kuangalia season namba 2. Na mimi nakuhakikishia siku zote kwa mpira ambao nimemuona anacheza yule Simba pale Jumamosi, nimekwambia hatomaliza dakika za 45 za kwanza tushamning'iniza goli 2, kipindi cha pili tunamning'iniza goli 2, lazima afe goli 4, yani tumemkosa kosa 3. Kwa mimi sina hata pressure kwa timu nilokuwepo ya sasa hivi ya Yanga. Kama unavyoona sasa hivi vibanda umiza vile vitigo pesa vya M-Pesa vyote tushavitoa. Sasa hivi ni kwenda kuwakunyuga tu ndugu yangu. Yani mimi nimekwambia hizi kelele za Simba ni sasa na mashine ya kusaga tu. Utakuta inalalama lakini wa sehemu moja tu. Kwa huyu Simba sisi kama nilivyokueleza kwamba ubingwa atautangaza kwa KMC siku ya Jumatano, lakini sio sisi kwa timu ya wananchi toka 1965 ipo katika nchi hii, na ndio watu waambia sisi huwezi kutufunga. Na ndio maana ukiangalia hata mechi ambazo kati ya sisi na wao unakuta katika mechi zote sisi tu ubingwa uliotangazwa wewe mara 3 mfululizo. Kwetu sisi kambi ya pointi moja moja tu, lakini sisi tumenyakua pointi zote 4. Nani kidume hapo? Kwa sisi huko tarehe hiyo tarehe 25 kama unavyoona mimi naondoka mapema kwenda Kigoma, na walai Simba akitoka kule Kigoma mimi naondoka zangu Iringa naenda kulima. Simba sina hata pressure naye yule. Yani yule ni kelele, hamna mpira mle. Tumeona mwenyewe pira tuliowapigia pale, pira la kukera watu. Wao wamekuja nakwambia mpaka dakika zile za mwanzo 45 wamecheza faulo 17. Faulo tena kipindi cha pili wamecheza faulo 17. Ukijumlisha zote unapata 34 faulo walizocheza, lakini unaona sisi tumepiga faulo 2 tu katika penalti nani, yani mipira ya kona tumepiga kona 8, wao wamepiga kona 1 tu. Nani mwenye mpira hapo? Sisi ndio tunaweza mpira. Kwa hiyo hatutishe sisi.
Wanasema ushindi wenu ni wa makando kando, kama hivi unavyosema unawahi Kigoma, kwamba wakati huu ambao mnaenda kucheza nao fainali Julai 25 hamtoweza kutoka. Na kupitia kwa afisa habari wao Haji Sunday Manara amesema kwamba endapo Simba atafungwa na Yanga ataacha kazi aende kulima. Wewe ungependa kutoa kitu gani?
Kwani Manara bado anaongea tena? Kaongea lini? Mimi sijaiona hiyo. Manara baada ya kumgaragaza pale kahama nchi, kahama jiji hili, kaenda Zanzibar huko. Sasa sielewi Zanzibar kaenda kutibiwa kama nilivyokueleza ile malaria ipo kichwani. Sasa ile malaria mimi nimekwambia nitaendelea kumpa ile tiba kwa kitaalamu inaitwa zekiwa, kwa Kiswahili inaitwa tiba. Kwa hiyo mimi nimekwambia Manara jamani, Simba watakosa msemaji. Mimi nimekwambia hiyo mechi tena ikiwezekana TFF tunaomba turudishie nyuma. Unavyoona sisi tunaona tarehe 25 tunaona mbali. Tena ikiwezekana walete tarehe 15 huku. Hiyo mpaka tarehe 25 kuna kama wiki mbili. Mimi nimekwambia Simba toboi kule. Na huyo Manara ambaye anasema hivi, yani kashabadilisha kauli, unaona? Kwa sababu alisema kwamba ana kikosi bora, ana kikosi kizuri, mwisho wa siku hao kina Morrison kina Miquissone wakajikuta analuka luka tu pale. Muda wote anadondoka chini anataka penalti, muda wote anataka faulo. Na yule refari aliposema alivyoona wanadondoka dondoka, wanadondoka kama fungo, akaambia nyanyuka mpira uendelee, nyanyuka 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 nyanyuka. Hakuna cha Chama, hakuna cha Morrison, hakuna sijui Miquissone, wote mashati wale. Unaona bana, sisi dakika 14 ndio ukitaka kujua mimi kidume. Dakika 14 Zawadi Mauya akawaweka kitu pale. Unaona? Haya, kombweni hilo goli kiko wapi? Wanabaki na luka luka tu. Manara bado anaongea nini tena? Ah, anataka kuongopea watoto wa watu waenda kafia kule Kigoma. Juzi yenyewe tumeazika mijitu pale imekufa pale. Kisa wanashabikia timu mbovu. Kwa Manara watakosa msemaji awe mpole. Unaona bana? Hajarusha ngumi, maana nimesikia sasa hivi ukimwoji kidogo tu anarusha ngumi. Hajarusha ngumi safari tena. Kwa wajiangalie huyu Manara ambao anapenda kumhoji hoji na sijui kaujua station gani, maskini wa Mungu. Juzi tu akataka kumtandika ngumi huko. Yaani mimi nimekwambia kihojiwa kidogo tu ashapani anataka kurusha ngumi. Lakini yeye ni msemaji, anaongea timu yake ya Simba. Lakini Ameonekana sasa hivi kama kituko, yani sio msemaji tena, kwa sababu vitu anavyovitenda yule ni sawa sawa yani na mtu ambaye mzurulaji. Kwa sababu ukiwa msemaji wa klabu lazima una pointi za kuongea. Mtu akikuuliza swali unajibu na vile alivyokuuliza. Lakini Manara sasa hivi ukimuuliza swali la msingi, ai ai, na ndio maana yule mimi najiulizaga, yule ni msemaji wa Yanga wa Simba? Kwa sababu akiulizaga habari za Simba anaongelea habari ya Yanga. Akiuliza habari ya Simba anaongelea habari ya Yanga. Sasa simuelewagi yuko ubavu gani? Kwa kashaishwa pozi yule. Kwa kama yeye anataka kuondoka, mimi nimekwambia hivi, aanze kujiuzuru mapema na nyadhifa zake za usemaji, au aachie basi watu waendelee kuongea. Kama anasema kama anataka kuachia, nimemwomba arudishe karatasi mapema, sijui nini cheti kile. Arudishe Simba haraka haraka kabla hiyo tarehe 25. Nenda kuna mtwanga mapema tu kile Kigoma kwa timu zile za kina Miquissone, akina Chama. Tumeona juzi pale beki Onyango, beki nani Pasco Wawa, kabaki ndevu, kabaki kiduku. Kuna nini tena? Wacha tutambe jiji, tushalinyamazisha sisi, tunaendelea kutamba sisi tu. Wewe unaviona vijola leo mtaani humu. Kimya, wametulia huko. Ala, wamekwenda pale uwanjani, wanatamba mashabiki, wamekwenda wanapepea kama mti kwenye yale matawi ya mwembe. Mwisho wa siku wametoka pale, wamenyoa, wamenyoka, unaweza kusema mlingoti wa umeme. Na wakati alikwenda natamba pale, vivuvuzela vyote wamevitia kwenye mabegi. Sisi tumetoka pale tunatamba tu. Piga hao, piga hao, piga hao, piga hao. Na amepigika kweli, muda wote tumetoka pale tunashangilia mavuvuzela. Allah. Ndio tulivyoondoka sisi siku ile. Wao wameondoka pale wamekakamaa kama mstimu wa umeme. Maana bado anaongea nini kwanza? Akae atulie, aendelee kupokea mshahara wa Mohamed, aendelee kunywa juisi za Mohamed. Yeye aongee, awahamasishe mashabiki waje uwanjani wasije. Mshahara wake uko pale pale, lakini sio kudanganya watoto wa watu. Na wale wenyewe wale mashabiki walivyokuwa nao mpumbumbu wanamsikiliza Manara baada ya kuvuta picha kwamba huyu anatudanganya kwamba eti anaenda kumfunga Yanga. Hebu tuvute picha za mwisho ambazo tumecheza na Yanga. Mechi ya kwanza pale ni tumetoka 2-2, yeye ndo alikuwa wa kwanza kunifunga. Mechi ya pili nikamkanda ya Morrison ambaye amemchukua. Mechi inayofuata pale tukatoka suru mpaka jitu limekufa kule. Nimeenda nimemkandia Zanzibar kule. Tarehe 8 kakimbia. Hii hapa nimeshamkanda. Sasa hebu ona. Mtu huyo bado wewe unamsikiliza tu. Why? Utulinganishe sisi na wachezaji amepanda vimbinyiko. Sisi tumewapakia kwenye ndege, tunawapokea uwanja ndege pale, unamkaribisha mtu, unampa welcome Tanzania. Yeye anawapokelea pale Mbezi pale, karibuni Tanzania. Why? Vipi bwana? Sisi sio size yao. Wakaangalia watu ambao kama KMC, Azamu, sio sisi bwana. Sisi sasa bali tushashikamana. Kama mnavyomuona sasa hivi tunapiga kushoto na kulia. Kama nilivyokueleza, Yanga ile iko vizuri, bali viongozi wanatuhujumu. Kama unavyoona sasa hivi Mzee Mpili kaja anapiga kushoto na mimi natoka huku napiga kulia. Kwa sasa hivi wale ambao walikuwa na hujumu hujumu Yanga wale, sasa hivi tushawapiga teke. Wa kuifunga tena hakuna. Kama nilivyokueleza, Yanga bila makando makando uifungi miaka buku. Ndio maana sasa hivi tunapiga kushoto na kulia. Kama unavyoona mimi napiga kushoto, Mzee Mpili anapiga kulia. Unaona bwana. Kwa juzi juzi ambayo tumeiona kama mlisikia ya Mzee Mpili akawa anasema futa jina ile, kama umeisikia hiyo.
Ningependa sasa kusikia kwamba alikupigia simu akakwambia kwamba naomba ufute ile jina la Utopolo. Wewe ilikuwaje kwako? Imekupa changamoto?
Hapana, hajanipa changamoto kwa sababu ukisikiliza vizuri ile kauli, unajua kufuta jina sio kama umechukua da peni ile ukaiandika. Lile limetoka mdomoni na linafika ndani ya kinywa. Unaona? Ingekuwa labda umeandika na penseli, unachukua labda mfutio ule unafutafuta, lakini imetoka kwenye kinywa, itatoka. Na kufutika kwenyewe wapi sasa? Yanga ikishamgonga gonga kama unavyoona tumemgonga Simba juzi pale. Tukienda kumgonga tena kule Kigoma, tukupotea kwenyewe kwa jina. Msimu ujao Yanga hile udhamini kampuni ya GSM Manji. Mimi nimekwambia Simba. Kwa sababu ile jina anaotamka Utopolo si ndio Simba? Kwa Simba wataacha tena kuita Utopolo Utopolo. Hivi utamuitaje mtu Utopolo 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 na wakati kasha kugonga gonga mara kibao na kashaanza kuchukua makombe mara tatu mara nne mfululizo? Hiyo jeuri unaipata wapi kwanza? Kwa Mzee Mpili watu wanavyochukulia ile walivyoongea, sio hata kuweka mfungo wa pipi. Yale ni maneno tu. Na ndio maana yule mzee wakati anaongea, mimi nikashuka lockdown, unaona? Nikawa chini kidogo nimepoza kwa sababu yule mzee kama nilivyokuambia mimi mwenyewe namkubali kutoka maneno na vijembe anavyopiga ndio vinavyopiga mimi. Kwa yule Mzee Mpili wakati yeye anaendelea kudokonyoa huko na hisi yupo hapa mpaka hiyo mechi ya huko Kigoma. Kwa Mzee Mpili wakati anapiga kushoto na mimi natembea kwenye vyombo vya habari tunapiga kushoto na kulia kushoto na kulia mpaka wale viongozi waliokuwepo pale wanaihujumu Yanga mpaka waione Yanga ile moto. Tena ikiwezekana waone aibu waondoke. Unaona bwana. Kwa Mzee Mpili rafiki yangu yule sasa hivi. Unaona?
Sasa mzee wa Utopolo, kuna lile swala la Bernard Morrison anataka, alionekana juzi katika takriban dakika 90 zile kutaka kuonyesha kwamba yeye anaweza kuifunga Yanga. Pengine ungemtumia salamu gani kwa sababu aliondoka Yanga na yuko Simba?
Mimi nimekwambia Siku zote kinyago ulichochonga mwenyewe hakiwezi kukutisha.
Wao mumuogope Morrison.
Nimekwambia yule kabaki ndevu tu. Simba wawaja vipaji. Morrison wakati yupo Yanga alikuwa anadanda danda mpira, kaenda Simba kwa unaona danda danda. Kuishiria mbali kama unavyoona hata kule nani Songea kule alivyocheza na wale Azamu kulwa na Doto Simba kulwa na Doto pipa la mfuniko, unaona amekwenda kule anadondoka anasubiri mipira ya kutenga. Hata juzi umemwona anadondoka dondoka kama fungo. Refa lile akamwambia usidondoke kama fungo, penalti au faulo zinatoka, yaani unadondoka ile kistreka, unaona bwana. Kwa wewe nyanyuka twende. Kwa Bernard Morrison hatutishi, kabaki ndevu tu. Na kama uamini subiri Kigoma kule. Tena sikio ninja anaweza atamshughulikia yule, kabaki ndevu tu. Ana nini Morrison? Huyo nani huyo Chama mwenyewe alikuwa anamtegemea, kiko wapi Miquissone, kiko wapi bwana? Morrison nini kinyago kichonge mwenyewe kinitishe. Mimi nimekwambia hiyo bado kama wiki mbili watu waenda kututajia jina letu za zamani, ni kwa nini Yanga iliitwa Yanga na kwa nini Simba iliitwa Simba, wala kina mama tu. Si unaona mwenyewe tushagalagaza, wewe unaona sasa hivi anazongea tena. Morrison sasa tutishi, na tulimwambia utatafuta pa kutokea. Yuko wapi huyo Morrison? Alisema kwamba atakuja kutokea mwisho wa siku akajikuta anajikela mwenyewe baada ya dakika 90 kuisha. Mashabiki wa Simba wote kumaliza dakika 90, huyo Morrison mwenyewe ametoka pale kichwa chini kanguruwe. Chali huko. Kuna nini bwana wewe, waongee nini Simba wazi? Sasa hivi tunatamba sisi tu wananchi barabarani kote tunatamba Yanga. Unaona wewe sehemu yote tunatamba Yanga. Kwa njano ndio imetawala. Yale magoa yao mekundu mekundu kama ganga kienyeji. Washakwenda kwa shalala. Ala, yani mimi nitambe na atambe. Ah, hamna kitu. Morrison kwetu mtoto mdogo tu. Simba mtoto mdogo tu. Manara endelea kuchukua mshahara wa Mo. Hamna msemaji pale. Ah.
Sasa pale mnapokutana nao Julai 25 katika mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup, lakini pia mnakutana nao ngao ya hisani. Hizo mechi zote mbili unazionaje? Zinakupa changamoto gani?
Mimi nimekwambia narudi pale pale. Yanga ikiwa imeshikamana, Simba ifungi Yanga miaka buku. Yaani yule alivyokuwa na bahati mbaya, yani sasa na mtu mwenye kidonda. Mwenye kidonda ukishapata kidonda, ukipita likikutonesha jani tu, damu zinaanza tena upya. Kidonda kinarudi upya. Kwa Simba ile tarehe 3 ile nimeshamtonesha, nishamuumiza, lishatoka kovu. Kwa hiyo Kigoma kwa naenda kutonesha. Kwanza yule mimi naweza nikasema kwamba wanasema mapenzi ni mahaba. Nilishamtaka mwanamke yule karibu miaka miwili mitatu minne. Sasa imefikia kipindi, sasa imefikia kumvisha pete. Kama unavyojua sheria ya ndoa, ukishamvisha pete kuna kitchen mad. Kwa hiyo yule nishamvisha pete ile tarehe 3 kwa kule Kigoma kule. Mambo ya ndoa tu. Alafu hiyo hiyo ndoa tena mimi nitakuja kusherehekea tena hiyo kwenye ngao ya jamii, kwa sababu nikiangalia kwa kikosi kile cha Simba, walobaki pensi wale, mimi wanitisha wanibabaishi muda wote. Na ndio maana hata siku niliwaambia hapa, wana Yanga wote njooni uwanja wa Taifa, mtatoka pale mikono ikiwa juu. Na kweli si umeona mwenyewe kila mtu katoka pale mwendo wa ngili tu. Simba ametoka pale kama fungo, unaona bana. Kwa sisi Simba hiyo Kigoma tunamwambia welcome aje, hiyo ngao ya jamii tunamtwanga Taifa hapo aje tena kule namtwangia kule kule na kuja kumtwanga tena hapa hapa. Yaani yule tunapiga ushoto upande wa kushoto na kulia. Tunampa ile dawa inaitwa Izekiwa tiba. Allah, Simba tutishe nini bwana? Wana Yanga tuwaambie kule Kigoma kule. Mimi mwenyewe nitakuwepo unaponiona hapa. Kama unavyoona sasa hivi katika watu ambao nawapa big up waandishi wa habari. Waandishi wa habari kama ulimeisikia hii, kuna jamaa yupo Komoro huko. Kanirushia mzigo huko. Sio umeisikia hiyo? Wamenirushia mzigo.
Oh, kivipi mtu ambie?
Mimi katika mashabiki kama nilivyokueleza, katika mashabiki kote, tena nilizungumzaga hata siku moja hapa, hakuna shabiki ambaye anaongea ukweli na wazi kama mimi. Unaona, mimi hapo unavyoona sijaja kutafuta sifa Yanga, mimi nimekuja kufanya kazi, na kazi hii mimi silipwi, najitolea mimi kama mimi. Mtu akipatikana mtaani akinipa buku akiniungia poa, hata barabarani nimepita hapo watu wananiungia buku buku, ndio napata nauli ya kwenda kwenye vyombo vya habari. Kwa mimi nawaheshimu sana waandishi wa habari, unaona, kwa sababu mimi bila waandishi wa habari mimi nisingejulikana, kwa sababu mimi nimetoka Iringa, kuna anayemjua wala mjumbe anijui. Kwa mimi nimejulikana kutokana na waandishi wa habari, alafu nipo ndani ya Yanga yenyewe, Yanga naona imenifanya ndo najulikana. Kwa mimi kama mimi, kuna watu hapo Komoro wakasema jamani, huyo mzee wa UTOPOLO kwa vitu ambavyo anavitenda. Yaani hata kama ingawa kaitamkia Yanga UTOPOLO, lakini vitu ambavyo anajaribu kuisupport Yanga ingawa hana pesa, bali mdomo wake kuamsha mashabiki. Unaona? Yaani nitosha jamani, kuna mzigo nataka nimpe huyo bwana, nitafutieni. Nimetoka kuchukua jiwe huko.
Yampatie Stamsofi.
Kwani jiwe hii hapa, wewe unaona kama utani. Mimi sitaki kubahatisha jamani, nimetoka tena utaiona hata kwenye ma YouTube huko sasa hivi muda si mrefu. Jamani, hii hapa, nyie mnaona moja hii hapa. Jamani, mbili hii hapa, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 hii hapa. Hey, jamaa yupo Komoro, hanijui, simjui, tunaongelea tu, naongelea tu kwenye YouTube. Lakini yule bwana akasema, huyu bwana nimempenda kwa sababu kuna mashabiki ndani ya Yanga. Wanataka sifa. Yani wao wanafanya kama kuikumbatia Yanga hata kwenye maovu na wakati wanaumiza mashabiki. Mimi nimekwambia wale viongozi, labda kia Mungu, labda mimi nife. Yeye kitenda mabaya ndani ya Yanga na ihujumu, nampasua pale pale. Nipo kama askari mimi. Askari akimkuta mhalifu asubiri kulemba pale pale, namkamata mpaka kituoni. Kundo mimi ninachowafanya viongozi wa Yanga wakiifanya ujinga ujinga tu kuihujumu Yanga pale pale nampa kibomu, akikasirika kiniwangia ni kifo potelea mbali, lakini naacha historia kama ulivyoona Magufuli.
Kwamba umeifunga Yanga.
Yaani mimi nimekwambia kama nilivyokueleza. Yaani mimi hata nikifa pale sasa hivi, yaani mimi najulikana ndani ya dakika 2 kwa sababu mimi sitaki sifa. Kwa sababu ukiangalia watu wote mpaka Simba wenyewe wananipenda. Kutokana na nini? Mimi katika mashabiki ambao nimekuja kuamsha soka la Tanzania kwa upande wa mashabiki, mimi nani ndani ya Yanga. Wewe wanakuja pale anapiga vigelegele tu anataka sifa sijui nini na nini. Kama unavyoona mimi. Wanasema bwana ukiongelea Yanga vibaya utakosa usafirishi mikoani. Nawaambia jamani mimi nimesafiri Iringa. Niliona Yanga sifaidi vizuri. Nimetoka Iringa nimeifuata Yanga Dar es Salaam. Kwa hata huko mkoani ambako nyinyi mnasafirishwa, nyinyi nendeni. Lakini mtu akifanya ujinga nampa kibomu chake, akikasirika huko, na ndo kitu ambacho kimenifanya najulikana. Kwa ndo maana unakuta mimi waandishi wa habari marafiki zangu na waheshimu, na ndo maana mimi nikipata simu tu mimi mwandishi wa habari simlingii, labda niwe kikazi amekuja kunipigia muda mbaya, nipo kikazi. Lakini kama mimi nipo katika mitaa ile au nipo nyumbani, mimi nakwenda. Sasa mimi nimetoka karibu station karibu 4, kwa sababu hata huko kwenye hii unaona huyu jamaa wa Komoro, kuna studio nyingine nimetoka hapo nao wamenichanganya, ipo mkono wa kulia huku kwenye huku.
Wewe umejaa.
Jamani, ngoja niweke huku. Unajua kuna vitu vingine unajua. Ndio maana nikwambia mimi nimekuja kutenda vitu vya Yanga, unaona? Nimetoka kuchangiwa hapo kati hapo.
Sasa
Ngoja. Mimi nakuja kuna nini? Mimi sitaki kubahatisha. Kwa hiyo mimi sitaki mambo ya kulemba lemba, sawa? Nimetoka kuchangiwa tena kati hapo. Jamani, kwani tuandikie mate hizi hapa?
so pesa
Mimi unaona hizi? Kuna ngapi hii? Jamani, kuna ngapi hii? Kuna 9,000, sawa? Hapo kati hapo. Haya, kuna 9,000 hapa, kuna 5,000, kuna 7,000, kuna 9,000, kuna 10,000, 11, 12. Unaona?
zinaanguka.
Mpaka zingine zinaporomoka chini. Unaona? Kisa nini? Mimi sijaja kutafuta sifa ndani ya Yanga. Kwa wanisafirisha usinisafirishe, mimi nitaendelea kupambania Yanga. Wanikasirika usinikasirike, potelea mbali. Mimi nawapa vibomu tu. Mimi sijaja kulemba mimi mwehe oji. Oji.
Sasa mzee Utopolo, tuliona posti ya mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohamed Dewji akisema kwamba hongera watani. Posti ile ilizua utata kweli kweli, wengine wakamwambia ongeza maneno, ameandika what? Wewe ungependa kumwambia nini?
Sasa wewe usipoisapoti Yanga unataka uisapoti timu gani? Huyo mwenyewe aloposti aangalie kwanza alivyozaliwa tu. Alilia mlio gani? Alilia Simba pale. Lalilia kabisa. Yanga! Yanga! Kwani si support Yanga? Kwa hata yeye mwenyewe Yanga sema yakiwa makubwa ndo anasaliti anakuda yanakwenda kule Simba.
Mohamed
Kwa hiyo na sisi tunasema kwamba mpira bila Yanga ijawa Simba na Simba bila Yanga ijawa timu yale wanasema nini? Kimchezo. Kwa hawa wengine wako Simba kule, wataendelea ili utani ule uendelee, lakini mimi najua wote Simba wale. Kwa wamekuja kuleta kama kipingamizi fulani.
wote ni Simba
Wote ni Yanga wale, unaona? Kwa sababu walivyozaliwa walilia kabisa Yanga. Sasa leo inakuwa jaji ajiite Simba. Na we binadamu gani wewe unajiita Simba wakati unavaa nguo? Simba mimi najua havai nguo. Hizo nguo umezitoa. Vua nguo tukuone kama Simba kweli. Hakuna. Kwa hiyo aloposti yuko vizuri. Huyu mwenyewe Yanga, lakini kule amekwenda tu kama kuwangonga, lakini wote ni Yanga.
na Mohamed Dewji ni Yanga.
Wote, kwani aliliaje? Salilia Yanga. Mbona kulia Simba kama Simba kweli? Mbona kulia Simba alivyozaliwa? Kwa hata huyo mwenyewe ni Yanga, unaona? Kule Simba kule amekwenda kama kuwadhamini tu, unaona? Kwa hiyo yuko vizuri. Kwa waendelee kuipamba Yanga, na ndio maana hata huyo msemaji wao akiulizwa habari ya Simba, anaongelea habari ya Yanga, akiongelea habari ya Simba, anaongelea habari. Na ndio maana sasa hivi juzi wamemuuliza kiswali, wao unasema Yanga unaenda kuifumua fumua. Tangia hizi mechi za mwisho umechukua ubingwa, Yanga umeifunga lini? Anabaki kunani kulalama pale, anamtishia mwandishi wa habari. Kwa yule malaria bado ipo kichwani. Kwa hata huko kwenda huko Kigoma, mimi nahisi ile malaria haijafanyaje? Haijapona vizuri, kwa sababu malaria ukiumwa sana, yani hata ukinywa dawa, yani itakuwa bado lazima uendelee kunywa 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 mpaka utakapokuwa sawa. Kwa hiyo huko Kigoma, tenda kumpa tena hizo kiwa hizo tiba. Unaona? Kwa hiyo tutaendelea kumpa tiba. Kwa hiyo jamani, wote Yanga hawa.
Wachezaji wenu wanaambiwa kwamba ni wachezaji wa kuokotwa okotwa, kuokotwa.
Sasa hivi ndugu yangu, ndio maana nikuambia, yani unajua uko na malaria bwana. Sasa hivi mtu aliokota wachezaji na yule aliosajili, alafu huyu aliokota wachezaji anakuja kukuning'iniza. Sasa we mwenyewe tathmini, nani wa kuokota hapo? Hivi tutanguliane pikipiki. Unaniambia mimi na pikipiki ya Fekon, wewe una boxer. Alafu mwisho wa siku tunashindana barabarani na haikufika mimi. Hivi nani mwenye pikipiki ya Fekon? Wewe ndo mwenye pikipiki ya Fekon. Kwa Simba ni Fekon, pikipiki ya Fekon, mimi boxer. Simba ana lolote. Sasa nani mchezaji wa kuokota? Mimi wachezaji wangu wote nimewachukulia mimi uwanja wa ndege na nimewaokotea katika, nimewachukulia simu kwenye klabu. Mimi sijaokota. Huyo Simba, hebu nitajie pale mchezaji wa Yanga ambaye alinifunga nikamsajili nani? Wote wale unaona akina Fiston, akina Blazaki, kuna yule Michael Sampon, Tonombe, Kisinda. Wote amenani tumewachukua kwenye mikataba ya watu, lakini ukija kwanzia huku Simba Bwalya kamtia kamba kamsajili. Huyo nani Miquissone kamtia kamba kamsajili. Huyo nani huyu mwenye midevu huyu nani Morrison kamtia kamba kamsajili. Huyo nani Manula. Wale kama nilivyokueleza Azam na Simba, yani baba shamba la bwana Eli mbuzi na Eli, pipa na mfuniko. Kwa wale walipewa bure hawajasajili wale. Huyo Pasco Wawa kapewa na Azamu ndugu yake. Huyo nani mwenye kiduku yule nani yule nani Pasco Wawa alipewa na Azamu hajamsajili. Kwa mimi niko vizuri, unaona. Wale akina nani wale akina Manula wote wamepewa kutoka Azamu bure, wamewasajili kutoka wapi? Kwa yule ndo anachezaji wa kuokota, unaona. Kama unavyoona tarehe 8 kakimbia kaja kukata tarehe 3. Kwa hiyo
Kwamba Simba ndo alikimbia.
ala, mechi ilipangwa saa 11. Mwisho wa siku bibie yule akaanza kunipigia simu, bwana babangu yupo, kwa tufanye bwana jioni babangu anaendaga kunywa kahawa, hiyo mida saa 1 nitakuja. Na mimi nikamwambia ndoa ya usiku sio ndoa. Mimi nataka nifunge ndoa na wewe. Kulikuwa kuna jua linawaka kumbe na watoto bado wanacheza. Lakini mwisho wa siku akakimbia. Na hiyo yote akaona siku ile ningemvisha pete 3, yani ningemvisha mkono huu na huu na huu. Kwa akaamua kukimbia, lakini kaona si haba. Kumbe alikuwa na maana yake. Alikimbia tarehe 8 akijua ndoa bado iko mbali. Kwa sasa ameamua kuja hii tarehe 3 ya juzi akijua kabisa tunakaa wiki mbili tu naenda kufunga nendo. Kwa kutaka kukaa sana kwa wazazi, na ndio maana amekuja leo, amekuja juzi tarehe 3 akijua kabisa anavalishwa pete leo, baada ya hapo anakaa wiki mbili toka wazazi. Baada ya hapo naenda kumchukulia kwa wazazi tarehe 25 Kigoma. Kwa hiyo yuko vizuri hiyo tarehe 8 kukimbia. Sasa wewe mwenyewe kama mimi ningekimbia, yeye ndo alikuwa, yeye ndo mwenyeji. Sasa mimi nimekimbia, lakini mwisho wa siku imekuja kudhihirisha alikuwa anamkimbia nani? Sasa tufanye hivi. Aliyegongwa na ambaye hajagongwa, nani alimkimbia mwenzie tarehe 8? Huyu alogongwa ndo alimkimbia mtu tarehe 8. Kwa hiyo Simba alitukimbia sisi tarehe 8. Sasa kama angekuwa na mpira kweli, mbona tumemgonga pale? Unaona? Point nani kabeba hiyo tarehe 3? Si tumebeba sisi. Mpaka sasa unaona tunatamba. Mwisho wa siku sasa washabadilisha kibao, wanakwambia eti huyu Mzee Mpili ndo magoli ya Mzee Mpili. Alicheza namba ngapi? Unaona? Kwa hiyo yani wale mfamaji hakosi kutapatapa. Na siku zote wahenga anasema ukiwa unaumwa usipite karibu na kaburi. Unaona? Kwa hiyo Simba kapita karibu na makaburi wakati anajua yuko na malaria. Mwisho wa siku alitazama kaburi kapata kiwewe kafa. Na sisi kwa sababu tulikuwa tuna machepe hapa karibu karibu tushamzika. Kwa sababu tushamzika, sasa tunasubiria hiyo ikifika tarehe 23 tunamfukua. Kwa hiyo tunaenda tunamfukua, tunamwangalia kwa mara ya pili, bado nataka tena, akitaka tena tunamkandamiza tena kule nani, tunampiga shoka 2 au 3 kule Kigoma.
Mnamfukua mnamfanya.
Simba na mpira ala, yani wanaume watambe na yatambe ala, Zawadi Mawia. Haya, anakwenda kule Kaseke. Kaseke analisaka goli kule kwa nguvu. Haya, Babu Onyango anadondoka chini na upala wake kama boga. Haya, twende vilema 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 Simba. Anakwenda kule Kaseke, Kaseke, Kaseke anampasia huyu Zawadi Mawia. Gol!
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni mzee wa Utopolo ambaye amekuja hapa studioni Global TV na amezungumzia vingi kuelekea mtanange wao wa fainali ya Azam Sports Federation Cup ambapo utachezwa huko katika uwanja Lake Tanganyika Kigoma. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esther Msofe. Hii ni Global TV.
Uongozi wa shule za St. Marcos zilizopo Iwambi jijini Mbeya unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2021. Shule ya St. Marcos inatoa masomo kwa combination za HKL, HGK na HGL. Shule ni ya bweni tu kwa wavulana na wasichana. Sifa za mwombaji: awe amehitimu kidato cha 4 na awe na krediti 3 na kuendelea. Shule za St. Marcos zinafanya vizuri sana kitaaluma. Masomo ya Form 5 kwa mwanafunzi wa kidato cha tano yanaendelea shuleni St. Marcos. Nafasi zipo kwa kidato cha tano na sita. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St. Marcos au unaweza kupiga simu namba 0754 691 038 au 0758 420 531 na 0755 211 507. Karibu St. Marcos, quality education for the brighter future.